Ulicho nacho bila kukificha. Alafu mimi watumishi wenzangu wanafahamu. Hivi unajua mtu aliye na Yesu anaogopeka eh? Eh? Anaogopeka. Mtumishi wa Mungu Maushi hapa aliomba sehemu moja, akakuta watu hawapo. Yaani ukiwa na Yesu tu usiogope, maana watu
Na swali langu linahusu mada hii mnaozungumza.
Ehe.
Nilisoma kitabu fulani mtu hakuzaliwa mara mbili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa hapa nilisoma nikarudia nikarudia nikarudia, hawezi kumuona Mungu. Nikasoma nikarudia nikarudia, lakini nimepata ufafanuzi wake. Hebu naomba nifafanulie.
Amina, utafafanuliwa. Utafafanuliwa, watumishi wako hapa, afadhali ungekuwa. Jambo la pili, tembea katika kusudi la Mungu. Tembea katika kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu aliyemuumba ni yeye amwabudu. Hilo ndio kusudi la Mungu, mwanadamu amwabudu Mungu. Tumesoma somo letu la pili, anatajwa mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikuwa mtesaji wa watumishi wa Mungu. Sauli alikuwa akisikia neno la Mungu alikuwa anapata kichefuchefu, na Sauli alikuwa ni msomi. Sauli alikuwa anaijua Biblia. Sauli alikuwa anajua Torati, maana alikuwa ni mtu wa sheria. Lakini alikuwa akisikia habari za Yesu, Sauli anakuwa ni katili wa kuwatesa watumishi wa Mungu. Sauli akaomba kibali aende Dameski. Huko Dameski walikuwepo watumishi wa Mungu, ili aende awatese. Lakini akiwa njiani, ndio ujue kwamba kusudi la Mungu liko pale pale. Akakutana na Yesu. Amekutana na Yesu, alimwambiaje?
Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi?
Kwa nini unaniudhi? Alafu akampa agizo gani? Nenda ukaitangaze neno langu. Sasa hebu niambie, Sauli mwendo wake ulikuwa wa kwenda kuwatesa watu wa Mungu, ikageuka Sauli kwenda kulihubiri neno la Mungu. Amefika Dameski, amekutana na mtumishi wa Mungu Barnaba. Barnaba, Mungu akampa maagizo, nenda ukamfumbue macho. Fumbuliwa macho, akainuka, akala, akabatizwa. Sauli ambaye alikuwa anashuhudia na anawapa hamasa watu kumpiga Stefano, leo anageuka Sauli kulihubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.